If you're not listening, na niliwaambia hii ndio stesheni ambayo inatamba katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hivyo if you miss anything ndani ya Tambira, wewe ni kama you are not in Kenya, my friend. You are not in Kenya. Kuna vitu you must be here kupata kuweza kusikiliza jamani. Hey, nipo na kikosi kizima hapa ambacho tumekuwa nacho kuanzia mida ya saa 10 hadi kufikia sasa, msikilizaji, tunapata kuweza kuingia katika mazungumzo haya, tupate kuweza kuendelea pamoja nao, kuweza kuingia ingia tu katika tamati, kisha baada ya pale watakuwa wanapata kuweza kuingia mzima mzima kuhakikisha kwamba they are able to bring everything in a good and better way. Vessels of Worship kutoka pale Kibera District PAG Kenya wapo ndani ya mjengo, na tukiondoka tulikuwa tunauliza kwani hii bag ni bag ya aina gani? Hii bag iko na nini ndani? Tukasema we must touch on something jamani, tuguze kwa kitu fulani, na najua Victor, tulipokuwa tunaondoka na najua kikosi kizima kinakumbuka, tulikuwa tuguzeguze kitu fulani hapo. Sasa ndio hapo tunataka tuguze, because in every team lazima kukuwe na establishment of relations. Yani ukikuwa kila mahali, as you're communicating with people, you are living with people, relations are created. Now the thing is, how are they managed? Inakuwa managed namna gani? Number one. Number two, tutaangalia personal lives inakuwa namna gani kwa kikundi cha praise and worship. Kwa hivyo tuguze kitu cha kwanza kwa Vessels of Worship. Nauliza hivi, kanuni zenu ni zipi ikifika kwa maswala na mahusiano, iwe person to person or person to management or leadership, iko namna gani?
Okay. Katika Vessels, of course, relationships zimekuwa established. Kuna watu wako katika mahusiano na mahusiano haya ni ningependa kusema kwamba ni ya ndugu kwa dada, ndugu kwa ndugu, na tumeruhusu, maana katika huduma ama katika kumtumikia Mungu lazima kukuwe na upendo.
Ndio.
Upendo huo wa kiungu, they call it agape love.
Yes.
Kukiwa na hiyo agape love inasaidia kutoa ile limitations zenye mtu anaweza kuwa nazo katika kuinteract katika kila kazi ya siku.
Ehe. Ndio.
Maana ukiweka mitego mingi ama ukiweka mambo mengi inakuwa ina limit mtu, hofu inakuwa nyingi, uoga hata wa kujiexpress unakuwa mwingi kabisa, sababu mtu anaogopa, je, naweza fanya kitu fulani chenye hakitarajiwi na ilete shida katika kikundi.
Ndio. Okay.
Lakini katika haswa najua ukiuliza hiyo swali ulikuwa unalenga mahusiano ya mwanamke na mwanaume katika kikundi.
Kikundi, yes.
Kweli ni kwamba si rahisi kuavoid hayo mambo kama hayo, maana katika mazungumzo ukikaa na mtu sana, mkiongea naye kila wakati, mnapatana naye kila wakati, hata kama ulikuwa mgumu kiasi gani, unaanza kulegeza kidogo, maana tayari ushajua huyu sasa si adui, huyu sasa si stranger tena, huyu ni mtu ambaye tumekaribia pamoja na tumeweza kuanza mazungumzo.
Kama mawe. Ndio.
So pale ambapo kuna kuzungumza, hisia huanza na mambo kama hayo.
Ndio.
Lakini katika kikundi chetu tumehakikisha ya kwamba in as much as that is the case, but sasa kuna vile tunakubaliana ya kwamba hatujakuja hapa kwa hilo. Hilo ndio jambo la kwanza.
Ndio.
Makusudi ya kikundi ni nini? Tukipata hilo kuwa kweli kabisa ndani yetu, sasa ina hata ukifikiria inakublock kujua, unakumbuka hapa nilikuja kufanya kazi fulani ama shughuli fulani.
Kitu fulani. Ndio.
Na iwapo, maana ukweli ni kwamba hisia mtu huwazuii, iwapo jambo kama hilo linaweza tokea, na kwa mfano mimi kama kiongozi sijaweza kupatana nalo, lakini katika vikundi vingine nimeona jambo kama hilo na pia nimeweza kudeal na jambo kama hilo.
Ndio. Ndio.
Tunaelezana hivi, jambo kama hilo likitokea, iwe wazi, iwe wazi kabisa, ijulikane kwa kikundi ni hivi na hivi, mtu fulani na mtu fulani, na asiwe ni mtu mwenye ako kwa ndoa ama mtu mwenye ako na mtu mwingine, awe ni mtu mwenye mahusiano yao wanalenga hisia katika ndoa.
Ndio. Ya kwamba ni hivi na hivi.
Maana kama kanisa tunaambia watu waweze kuingia katika ndoa takatifu.
Ndio.
So kama itakuwa ni vitu ya chini ya maji alafu ikuje ilete aibu, sisi tutaibika.
Ndio.
Lakini tunahimiza watu wetu ya kwamba kama imeshindikana kwamba hamuwezi Zuiana. Then tunasema wekeni hayo mambo wazi na ijulikane kwamba kwa mfano vile niko hapa, niko na Charity na mimi na Charity kuna jambo linaendelea. Nikuje kwa viongozi wa kikundi niwaambie, mkiniona na Charity mjue kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi.
Na hivi.
Na sasa kama viongozi, if there is a higher office, kwa mfano kama vile katika setup yetu kuna pia viongozi wa wilaya ambaye ni kijana wa kiongozi wa vijana wa wilaya, naweza enda kwake nimwambie niko na ujumbe wa huyu na huyu, mambo kama haya yanaendelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sasa haya mambo yanaendelea, sisi tunakuwa washahidi. Ndio jambo lingine likitokea kando, tunajua wewe ulikuja ukatuambia wewe na huyu kuna kitu mnafanya. Sasa ukileta mtu mwingine mwenye sio ule tunajua, tutakwambia hapana.
Ndio.
Na ikikuwa ni yale mahusiano ya kuja jaribu wacha, kuja jaribu enda, hiyo kidogo hatuhimizi.
Aha.
Tunahimiza mahusiano ambayo yanaweza elekeza watu katika ndoa, na katika hali hiyo bado waendelee kutumikia Mungu, na kwetu hiyo haitakuwa vibaya. Maana tumeishi katika kizazi ambacho ama tumezaliwa katika kizazi ambacho, unajua mimi nimetokea pale Evojo na kuna kanisa nilikuwa nashiriki inaitwa ODM. ODM PAG katika wilaya ya Walodea. Sasa pale tulikuwa naambiwa wakati tunakuwa ya kwamba chukua jirani kukuwa dada na ndugu.
Ndio.
Sasa hizi tuko pale Kibera, mwenye ako hapo mwenye ni dada ni Mkamba. Sasa ukijaribu kueleza hiyo udada na undugu kidogo haingii vizuri kabisa.
Haingii vizuri. Ehe.
Maana tunajua dada na ndugu ni watu wa damu moja.
Moja.
Ikifikia hapo na iwekwe ya kwamba si wa damu moja, kidogo huwezi zuia.
Kweli.
Maana kiakili na kibinadamu hiyo tayari ishaingia.
Ndio.
Huyu sio dada yangu.
Ehe.
Hata ujaribu kufinya ingie namna gani, kidogo itakataa.
Finya namna gani? Inakataa.
Lakini tunaeleza ya kwamba iwe kweli, iwe wazi na iwe ni tayari. Kama unajua haitaelekea katika ndoa, maana hiyo ndio tunahimiza, usianze, achana nayo, achana nayo kabisa.
Ndio. Wachana nayo. Jamani.
Lakini kama uko na uhakika, maana wakati mnatembea na mtu unajua huyu mtu vile tunatembea na yeye unamuelewa.
Ndio.
So ukifika mahali umeona kwamba huyu ni mtu ambaye mnaweza kaa na yeye kwa nyumba, ni mtu mnaweza saidiana na yeye maisha, basi unaweza fanya hiyo uamuzi wa kusongesha katika hatua nyingine.
Ndio. Alright.
Lakini kama ukiangalia na ujue hakuna, basi usianze.
Haya. Niende kwake Betro. Nimepata vizuri?
Yeah, Vitro.
Ama Bitro. Asante. Je, kuna mafunzo ambayo mnapewa kama kikundi haswa vijana ambayo inaguzia mambo ya mahusiano, mambo ya huduma na mambo na Injili? Kwa sababu many times katika vikundi vya sifa na ibada wengi wanapenda kufanya practice, lakini hawaendi katika haswa kudurusu Biblia na masuala ya Biblia na mambo ibuka ambayo yanafanyika. Sasa swali ni katika kikundi chenu, je, mipango hiyo ipo? Mafunzo hayo yapo?
Ndio, kwa kikundi chetu tuko na hayo mafunzo. Unaweza pata tunakutana kufanya practice, but before, kabla tuanze practice, sisi tunaanza na neno la Mungu, tunahimiziana, tunafunzana jinsi tunavyotakikana kutembea kama wahuduma wa kanisani, na I think hiyo pia inatusaidia kama wahuduma, tunakumbushana kila mara ya kwamba kama wahuduma ambao tunatumika kanisani, hivi ndivyo tunavyopaswa kutembea, hiki ndicho kitu tunafaa kuacha kufanya, ama hivi ndio vitu ambavyo tunafaa tufanye. So kama kikundi ninaweza sema kwamba tunajaribu sana kuhakikisha ya kwamba kila mmoja anafuatilia maadili.
Niende kwake Enski na Charity. Ni vipi ama ni aje katika kikundi chenyu mtu anahakikisha kwamba utakatifu unakuwa ni kitu ambacho ni kipaumbele, personal life choices and the way the person lives, kwa sababu jinsi mtu anavyoishi na anavyochukulia imani yake inakuwa an impact to the whole group. Unanipata? Maana mtu akiingia katika dhambi na mambo ya uzinifu, anapokutana katika kikundi, Biblia inasema watu wanapoungana pamoja wanakuwa na akili moja na ufahamu mmoja. Sasa personal life, personal way of living, how does it impact kikundi cha sifa na ibada?
Ningependa kusema kuwa sisi wote ni kielelezo kiema kwa society.
Naam.
Inafaa ikuwe hivyo, na itakubidi wewe kama worship, wewe kama praise, apart from kukuwa na kikundi, wewe mwenyewe unajiita mkutano. Na ninaposifu, ninapotembea na wengine, community inaniona aje, itanichukulia vipi?
Naam.
Na wakati tunakuwa na hizi sessions za practice, hata sessions za kusifu, huwa tunakuwa tunakaa chini kupata mafunzo pia. Kwa kupitia kwa hizi mafunzo, Mwanafunzi mwema ni yule mwenye anaenda anajifunza pia.
Naam.
Anaenda anasoma pia zaidi ya mwalimu. So tunapojifunza pale, tunaenda pia sisi wenyewe tuna practice. Tunaona katika maisha yetu tunafaa kutembea aje. Remember, tukumbuke kuwa si wote tunafaa tunajifunza kuwa kama Kristo.
Ndio.
Na katika kila jambo tunalofanya tunajiuliza swali, Kristo ndani yetu anapendezeka na mambo ambayo tunafanya au vipi?
Alright.
Yeah. So kwa mambo kama hayo katika society inafaa mtu yoyote, ikuwe ni PAG ama si PAG, anaponiona anaona Kristo ndani yangu.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Ndio.
Charity, na wewe?
Mi nakubaliana na mwenzangu. Kitu ningeweza ongezea hapo ni unajua tukikuja practice, tukikuja maybe practice Saturday, Sunday tunafaa kuhudumu. Kitu ya kwanza mwimbaji unafaa ujue ukienda pale kuhudumu, hauendi kushow, lakini unaenda inua jina la Bwana.
Ndio.
Unaenda kuleta watu wajue Yesu kamili. So ukienda pale kwa practice ni wewe. Na ikifika pia pale kwa madhabahu pia ni wewe. Na vile utafanya pale kwa madhabahu itaonyesha kwamba kama unamtukuza Mungu ama uko kwa mchezo yako, yani uko kwa let me call it a show. Maybe you are showcasing your voice or unafanya drama.
Unafanya drama.
So ukikuwa practice, if you want to make it perfect, you engage God in it. And then you look at even in the society.
Okay. Wacha nipate kusikia pia kutoka kwa Victor anasemaje kwa swala hili.
Ni Vincent hapa.
Vincent Conradi.
Ningeongezea tu ya kwamba ya Biblia inasema ya kila mtumishi wa Mungu unamjua kwa matunda yake, kwa matunda yake mwenyewe.
Naam.
So kwa hivyo kama kuna mtu ambaye anaishi maisha yake kando na makusudi ya Mungu, kando na maelekezo yetu ambayo inapatikana kwa Biblia, ni rahisi kujua, maana matunda yake tunayaona.
Yes. Naam.
Hatutajua kwa vile penye analala, hatutajua venye anafanya, lakini ukishafika pale mbele, tukiona vile unajitembeza hapo, tukiona vile unaimba na vile unaita mbingu, tutajua wenyewe huyu anatembea na Mungu.
Ndio. Naam.
Lakini pia tukiona pia vile anafanya, pia watu wa Mungu watajua pia kwa kweli mtu wa Mungu atajua mtu mwingine wa Mungu.
Ndio.
So mtu wa Mungu atajua kweli huyu hajakuwa na Mungu kabisa. Na ndio maana unapata saa zingine katika ibada mwimbaji mmoja anaimba wimbo na kidogo hauna utukufu, anaanza kuuliza washirika, mlilala wapi? Kulienda aje usiku, ni kama mmeboeka, hamna mbele wala nyuma, vitu kama hizo.
Ehe. Ehe. Ndio.
Hizo ni side shows zenye zinaonyesha mtu mwenye hajakuwa mahala pa Mungu. Kwa sababu ukiwa mahala pa Mungu, it will be evidence even in content and even in presentation.
Alright. Ndio. Alright.
Biblia inasema tutawajua kwa matunda yao.
Tutawafahamu kwa matunda yao. Na unajua chui hawezi badilisha ngozi yake.
Hakuna.
Okay. Tunaingia katika sehemu ya mwisho ya mahojiano yetu siku ya leo, na tunapofika katika tamati ya mahojiano haya, kuna swala ambalo linaibuka, na swala hili katika vikundi vingi vya sifa na ibada unapata kunakuwa na mipasuko ambayo inaibuka. Sasa je, mtu ambaye anataka kufika kiwango ambacho mmefika atafanya vipi kuhakikisha kwamba kikundi chake hakipasuki njiani baada ya miaka miwili mitatu, hakuna ule mpasuko, kuna kundi ba sasa la kikundi hicho ama kundi cha da na fa, jinsi ambavyo katika sehemu nyingi za sphere za maisha inafanyika. Ukienda pale kwa kisiasa unapata watu wameanza kujiita majina mengine mengine makubwa makubwa. Ukienda katika baadhi ya huduma unapata, unashangaa ukiangalia jina la kanisa matatu yanatumia jina moja. Unanipata?
Kweli.
Kama kwa kikundi cha sifa na ibada, ni jinsi gani mtu anaweza kuhakikisha kwamba hakuna ule mpasuko ambao unaibuka baada ya miaka miwili au baada ya miaka mitatu?
Okay. Kama kwa kikundi chetu tuko na, we have a privilege pale ambapo tumetoka katika setup ya PAG and we are at a district level, pale ambapo kwa kikundi chetu tuko na wawakilishi wa makanisa tofauti katika wilaya hiyo.
Naam. Naam.
So unapata hapa, kama hapa vile tuko hapa, tuko watu karibu 30 na katika hao watu kuna wawili wametoka assembly moja, wawili wametoka assembly nyingine, wengine wametoka assembly nyingine. So ukileta hao watu wote pamoja, then unawapatia ile objective ama ile yenye matarajio ya kikundi, maono ya kikundi.
Naam. Maono, naam.
So timu kikuwa na maono, kwa vile sisi tunatarajia kwamba tusaidiane, tukakue katika huduma na tukasonga katika viwango, na mojawapo ya viwango ambavyo tunatarajia kusonga ni yeye hapa ambayo tumekuja.
Ndio.
Hao wakishajua maono and they buy katika into that maono, then inakuwa rahisi.
Naam.
Na Wakati unaleta hayo maono, hauleti tu kwa wale wenye wapo.
Mhm.
Hapana.
Naam.
Kwa sababu ukileta wale wenye wako, kuna kitu watu we call distinction. Kwa sababu utapata, for example, kama niko na msichana kama huyu Bitro hapa na hajaoleka, itafika wakati ataoleka, ataniacha.
Ehe. Mhm. Naam. Ehe.
Sasa nitafanyaje ndio nikuwe na replacement yake? So maono, wakati tunashiriki maono haya, hatushiriki tu na wale wenye wapo, tunashiriki pia na wale wenye hawapo, lakini wako na nia na haja ya kutaka kujiunga.
Ehe.
So unapata it is a continuous process, ni jambo ambalo linaendelea kutoka watu fulani hadi wengine.
Mhm. Okay. Mhm. Ndio.
Na kwa vile tulikuwa na lile swali la kwanza tukajibu tukasema kwamba sisi tuna deal na watu ambao ni diverse katika umri, hatuko tuna umri fulani.
Mhm. Ndio.
Maana kwa mfano ndani ya kikundi chenye mimi naongoza niko wale wameoleka na kuna wale hawajaoleka, kuna vijana wameoa na wale bado hawajaoa, kuna wale bado wanasoma na wale wako kazini na wale wenye bado ni wakubwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
So unapata hakutakuwa na distinction kwa sababu at least niko na representation ya kila umri. So hao wakitoka wakisonga, kuna wale ambao wanakuja, na bado recruitment process haijawaisha, inaendelea kila mara.
Mhm. Okay. Ndio. Alright. Wacha nirushe upande wa pili swali linalofuata na linaenda kwa viongozi ambao wamesalia hapa, na najua tutapata kuweza kuchangia kila mmoja kipengee. Na swali ni hili kwamba upo katika kikundi, je, kuna mahali ambapo imefika mmepata mafunzo ya jinsi ya kuweza kusimamisha your own brand kama mtu binafsi? Maana wewe ni mwimbaji, unatazamia baada ya miaka kadhaa utapata kuweza kutoka nje na kuwa brand ambayo itaheshimika na itakubalika, kwa sababu kuna mifano mingi sana ya watu ambao walianzia katika kikundi cha sifa na ibada wakaibuka na sasa wameweza kusimama individually kama pillars. Ndio. Sasa swali langu ni kuna mafunzo kama hayo ambayo yanakutayarisha kuweza kuona mbele baada ya kikundi hiki? Je, mimi kama mtu mwimbaji binafsi, je, nitakuwa ninapanga vipi? Naanza na wewe.
I think during our tunapokuwa kwa practice zetu tuna si huwa haisimamii tu upande moja ati tunajifunza kama kusimama kama team 30 or 50.
Iko sawa. Mhm. Mhm.
This is personal. The same thing with salvation. Salvation is personal. Same to ministry.
Mhm.
Huduma ni mtu. Ndio. Na kama mtu ako na ndoto ya kukuwa mwimbaji peke yake, inakubalika.
Ndio. Mhm. Mhm.
Na sasa katika practice zetu, hapo ndipo tunapojifunza sauti zetu, tunajifunza jinsi ambavyo mtu anafaa kuwa anaimba.
Mhm. Naam.
And so I think kama team hatujaongelea, mtu hajasema anataka kutoa wimbo, but ninajua kuna makanisa ambayo wametoa wimbo zao, kwa sababu kama Vessels of Worship si kanisa moja, vile kiongozi wangu amesema, kuna kanisa wametoa nyimbo zao kama band, but sijasikia mwenye ametoa wimbo yake kama individual, but kama kikundi tunajifunza wote jinsi ambavyo mtu anaweza imba, ni sauti gani unaimba.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Ni
Asante. Niende kwa upande wa Charity na Henski. Je, mmepata kuweza kupokea hayo mafundisho ya jinsi ya kuweza kusimama professionally as an individual and also working in a whole group ya praise and worship?
Yeah, nitasema ndio, mafunzo yapo, kwa maana trainers wanakuja na wanapokuja, wewe kama kwa kipekee wanaangalia sauti yako, jinsi wewe mwenyewe unaweza jiendeleza pia.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Unapojua sauti yako, wewe mwenyewe unajua nataka kufikia kiwango gani, na pia unahusisha sasa the trainers, unawaambia ningependa niendeleze hivi, nionyeshe njia ya kufuata.
Mhm. Naam. Mhm. Ndio.
Na pia katika mazoezi ambayo tuko nayo, tunapohusiana kama kikundi, inafika wakati wewe mwenyewe unahitaji kusifu kwa kipekee ama kuanzilisha kama mwanzilisho.
Ndio. Mhm. Ndio.
Unapofanya hivyo inakuinua kwa kipekee jinsi ya kuimba kama uko peke yako, ambapo hutategemea lazima ukuwe na backup ama lazima ukuwe na wengine.
Ndio.
So katika mazoea hayo unajipata wewe mwenyewe unapozidi kumea ama kukua, wewe mwenyewe unajiangalia kama nitaendelea sasa kuimba kwa kipekee ama nitafanya aje.
Mhm. Ndio. Mhm. Aya.
Na ndio maana trainers wako kutuelekeza.
Ndio. Charity, upande wako?
Kwangu Vessels of Worship Kibera, vile mkubwa wangu amesema, ni kanisa mingi zimekuja pamoja, tunajiita district.
Ndio.
So tukiwa hapo practice kama district, at a district level, the moment tunarudi kwa kanisa yenyu, Umeshakuwa impacted.
Mhm. Ndio. Mhm.
So hizo training zenye ulikuwa unapata at a district level, unakuja unazifanya vizuri katika kanisa lako hiyo siku yenye unahudumu.
Mhm.
Na kutoa wimbo, tuko karibu, tuko karibu.
Naam. Asante sana. Nimeshukuru, najua kwamba kuna mengi mengi zaidi ambayo yako ndani ya mazungumzo yetu siku ya leo, na najua kwamba we are preparing so much kuhakikisha kwamba as Vessels of Worship mnapata kuweza kurudi tena na pia kuwa na mazungumzo. Najua pia bado tuko katika siku ya tatu, maana kuna siku ya nne na siku ya tano, alafu pia tutapata pia nafasi ya kuendelea zaidi na mahojiano haya na mazungumzo haya. Najua kikundi kizima kiko pale nje na watakuwa wanaingia, msikilizaji, muda usiokuwa mrefu kuhakikisha kwamba tunasikia hizi sauti, kwamba isikuwe tu imesemekana. Zipo katika kinanda, zinapatikana katika njia mzuri zaidi kuhakikisha kwamba wewe msikilizaji unapata kuweza kubarikiwa. Kwa hivyo usiguze chochote, usikae mbali, tegea, wanaingia baada ya muda usiokuwa mrefu kuhakikisha kwamba wanapata kuweza kutubariki. Vessels of Honor, Vessels of Worship. Napenda kuwaita honor. Vessels of Worship kutoka Kibera District PAG Kenya, ndani ya mjengo mzima mzima. Usikae mbali, usiguze chochote. Baada ya muda mfupi tu watakuwa wanaingia kuleta sauti za ninga za kumtoa mamba wapi ndani ya maji. Iko sawa.
Asante.
Nimeshukuru.
Vitu vingine wanaondoka. Let us plan them.
Hello. Ulisikia nini nasema? Uliona?
Meisha, umekata live.
Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na
Alafu na mtaimba zote.
Kibali kwenye huduma yako, amani kwenye familia yako. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe,
Mko tayari? Mko poa?
Yeah.
Mmefanya voice check iko vizuri? Ah.
Ninakuambia msikilizaji wa kwangu, hii ndio tunakuambianga ni sauti kutoka mbinguni. Ukisikia ikiimba, unajua mambo yako salama, mambo yako sawasawa na kila kitu kinaenda katika njia nzuri, njia sambamba, njia safi, hata kuweza kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu anapata kuweza kutukuzwa. Nilikuwa nimekuambia ya kwamba nikirejea nitakuwa na kikosi kizima ndani ya studio siku ya leo. Vessels of Worship Kibera District PAG Kenya wapo ndani ya mjengo. Mimi nisiandike, wino upo tayari, wapo hapa kuhakikisha kwamba sauti zinapaa zote kwa pamoja kwa ajili ya sisi wote kuweza kubarikiwa. Kwa hivyo karibuni sana, watu wasikie sauti zenu, si ndio?
Yes.
Wasikie jinsi ambavyo mnamtukuza na kumuinua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo karibuni sana mkapate kuweza kuwabariki wasikilizaji.
Hallelujah. Hallelujah. Ndivyo ulivyo, Faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo,
Baba, hufananishwi na kitu. Hakika Baba, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, unastahili sifa na ibada. Wewe ni Baba, hakuna mwingine kama wewe. Unazo nguvu Bwana, unao uweza wa kila kitu, unao uweza wa kila jambo Bwana. Hivyo basi Baba, tunaliabudu na kulisifu jina lako. Asante Bwana, maana hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Asante kwa rehema zako, asante kwa baraka zako. Basi Baba, tunaliinua tu jina lako tukisema wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa rehema zako, asante kwa baraka zako. Umetukirimia kila baraka tunazohitaji katika maisha yetu. Basi Baba, tunasema tu asante. Asante hata kwa yule msikilizaji Bwana ambaye ametusikiliza, ambaye ameungana pamoja nasi katika ibada hii. Hivyo Basi Baba, tunamwombea kule nyumbani aliko. Baba, pokea sifa na ibada, maana unaweza. Jina lako litukuzwe na jina lako lipewe sifa kote duniani, kujulikana kwamba kunaye Mungu asiyeshindwa. Hivyo basi Baba, pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Nasi sote tuseme amen. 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 Asante sana. Asante sana msikilizaji wetu, mahali ambapo umetupata, mahali ambapo umetusikiza, tunasema tu asante. Mungu akubariki sana, Mungu akutende mema sana kwa kila jambo ambalo, kwa kila chochote ambacho umetusikiza tukifanya hapa. Ninajua kwamba umebarikiwa kule nyumbani, umeinuliwa mahali pamoja ama pengine, na umebarikiwa sana katika na huduma huu ambao tuliokuwa pamoja nao mahali hapa. Hivyo basi endelea kutufuata, endelea kutusikiza, naye Mungu atakubariki sana zaidi na zaidi na zaidi na zaidi sana. Kutoka Kibera, sisi sote tunawaambiaje? Tunawapenda na tunawainua, tunawaombea sana ili Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, Mwenyezi Mungu azidi kuwainua zaidi na zaidi. Nitampa kiongozi wetu ili atupatie contact zetu, jinsi ambavyo utatupata na mahali ambapo ukitaka kuungana pamoja nasi ama support yoyote ile ambayo utataka ile kuungana pamoja na Vessels of Worship, utaungana pamoja nasi. Basi nampisha tu kiongozi wetu atupe nambari ya simu.
Asante sana. Nambari ya simu ni 001 12 55 30 37. Nitarudia tena 01 12 55 30 37. Hiyo ndio nambari ukitaka kutafuta maelezo zaidi kuhusu kikundi cha Sifa na Ibada, kule ambapo tunakaa, shughuli ambazo tunafanya. Pia ukienda katika mitandao utapata kuna Kibera Youth Department, utatupata pale. Ukienda TikTok pia kuna Kibera Youth Department, kuna mikutano ambazo tumekuwa nazo pale, unaweza kuangazia na ukaona jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya, na kwa mapenzi ya Mungu na ni ombi langu ya kwamba msikilizaji, ukiwa pale nyumbani ukazidi kutuombea sisi kama vijana, tukazidi kusimama imara katika huduma, na Mungu atatubariki sote. Mubarikiwe sana.
Asante sana msikilizaji, moja kwa moja tuna nini imefanyika? Mic imeenda,
Mic imeenda off.
Mic imeenda off.
Jamani.
Asante. Imekuwa powerful bwana, shetani ameshtuka mahali amekuwa ameamua kutufanyia ile kitu bwana. Kwa mnaweza enda nje.
Msikilizaji, unasema nini aje?
Hapa na nini, lakini juu tulikuwa
Mumeongeza joto humu ndani jameni. Mumeongeza joto humu ndani jameni.
Tuzime hiyo alafu tuwashe.
Sasa si wote.